Makambako safi. Nimekuja kuangalia, namsikiaga Japipo anasema mmepewa mabii, mabii na mabii. Nimekuja kuuliza mnayo hayo? Sasa nawaachia ujumbe mmoja. Vijana, tuna makamu mwenyekiti wetu hapa, atatupa ujumbe wa kutekeleza huu ujumbe. Ni sisi vijana tutarudi kuunganisha nguvu baada ya kuwa mmemwelewa anachokisema. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Anafuata mwenyekiti wa BAWACHA kanda ya Nyasa. Nakuomba ukaribie hapa mamangu. Tuna muda mrefu sana ambao tunataka kumpa makamu mwenyekiti wetu wa kanda aweze kuzungumza. Karibu sana.
Makamanda peoples, wanawake wote mliopo hapo nyosheni mikono. Nyosheni mikono hivi hivyo hivyo. Wasiporekebisha sheria za uchaguzi, mimi kama mwanamke nitawaongoza mbele, nitavua nguo ili serikali itambue kwamba hatutaki dhuluma. Hatutaki tena kupita bila kupingwa. Ndio maana kura yenu haina thamani. Wanakuja hapa wanasema mama ametununulia sijui gari, kwa sababu kura yako haina pesa, haina thamani. Sababu anapita bila kupingwa. Wewe mzee wa nchi hii aliyetumikia taifa hili kwa uaminifu, leo anachangia pesa kutimbiwa dume jike. Kwa nini afanye, kwa nini atibiwe hivyo wakati Zanzibar anatibiwa bure? Kwa nini atibiwe bure Zanzibar, hapa alipie? Huyu babu huyu ambaye tunatakiwa tumlinde na tumtunze kwa heshima kubwa ili Mungu atupe baraka. Leo wao wanasema wanakupa bima ya shilingi 10,000. Itakusaidia nini bima ya shilingi 10,000? Lakini wewe ambao una bima umempa mzazi wako, alafu bado unaenda kuipa kura serikali hii ambayo haitaki kumheshimu mzee, ulaaniwe katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikiliza, wasemaji wako wengi.
Asante sana. Nikuite makamu mwenyekiti BAVICHA Taifa, makamu katibu BAVICHA Taifa, nikuite mara moja uzungumze hapa. Karibu sana.
Asante sana wana Makambako. Ninaitwa Reverend Albert Mbugi, ni naibu katibu wa vijana wa Chadema Tanzania. Peoples! Ndugu zangu wana Makambako, 40% ya vijana wa Kitanzania wanaitwa maafisa ubashiri, yaani watu wa kubeti. Siku hizi imeenda mbali zaidi, hata wamama wanabeti. Vijana, mna habari mama zenu wanabeti? Siku hizi hata wamama wanabeti na wamewapa majina mazuri, wanaitwa maafisa ubashiri. Wanatutengenezea kizazi ambacho vijana wakiamka asubuhi anawaza leo anabeti kwa shilingi ngapi. Nataka niwaambie vijana wa Makambako, unganeni na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, twende tukawaondoe viongozi hawa wenye fikra duni zisizoweza kutengenezea fikra fursa za ajira. Peoples!
Makamu mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama, naomba kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa viongozi wetu meza kuu. Pamoja na yote, nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa vijana taifa pamoja na katibu mkuu wa vijana taifa na wengine wote. Vile vile nitambue kwa heshima kubwa uwepo wa mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Patrick Ole Sosopi mahali hapa. Asanteni. Ndugu zangu watu wa Makambako, ujumbe wetu kwenu ni mmoja tu. Miaka 10 iliyopita kulifanyika uchaguzi ambao pamoja na ubovu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watu waliokuwa wanashinda angalau tulilazimisha tukachaguliwa na kupata wabunge na madiwani. Uongo ukweli? Miaka 10 iliyopita. Kwa sababu miaka 10 iliyopita pia tulishinda uchaguzi wa nchi hii kupitia mgombea wetu wa mwaka 2015 Rais Magufuli, akadhulumu haki zenu, akaiba mchakato wa uchaguzi na kuanza kututesa miaka 10 iliyopita. Uongo ukweli? Mwaka 2019 wameiba uchaguzi wote. Uongo ukweli? Bila kusahau baada ya wizi ule CCM, na tuliwaambia kwamba kwa sababu mmeiba kura mtaadhibiwa adhabu kali. Mungu akamchukua Magufuli. Uongo ukweli? Peoples. Baada ya hiyo CCM Kwa ajali ile ile akaingia Rais Samia. Nimewaambia watu maeneo mengine, kama CCM wangejua kwamba Magufuli angekufa akiwa madarakani, wasingempa Rais Samia nafasi ya kuwa makamu wa rais. Na kwa sababu wanafanya vitu kwa kubashiri, kwa kubeti, kwa kuangalia malengo ya leo na kesho, walimpa Rais Samia urais, umakamu wa rais. Uongo? Sasa nchi inateseka, nchi inaibiwa, nchi inaadhibiwa adhabu kali kwa sababu ya kukosa kiongozi mwenye maono. Tunataka mtusikilizie makamu mwenyekiti wetu hapa leo, anakuja na message ya chama chetu. Tunataka mabadiliko ya sheria, tunataka mabadiliko ya kikatiba kuhusu uchaguzi wa nchi ili haki yenu iweze kusikilizwa. Peoples, asanteni sana na Mungu awabariki.
Hebu weka mkono kama mimi. Nimewamisi kinoma. Makambaku mna historia na mimi, weka mkono kama mimi, tusalimiane. Nitakuja siku nyingine tupige swaga za maana, sawa sawa. People, people. Waheshimiwa viongozi, makamu mwenyekiti, itifaki imezingatiwa. Ni miaka mingi tangu nimekwepo hapa Makambaku. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena, mapambano yanaendelea. Ndugu zangu wa Makambaku, mnatambua tupo kwenye operation ya kupambana na hawa manyang'au wanaokula nchi yetu bila kunawa. Tunawashukuru kwa namna ambavyo mmeendelea kutunga mkono. Hawa watu wanakula rasilimali zetu, yaani hawa wanapaswa kunyongwa kabisa. Sasa kwa sababu ili tupate nafasi ya kuongoza nchi hii, kwa sababu mifumo ya uchaguzi inachezewa na sisi ni watu wazima wenye akili timamu, lazima muungane na Chadema. Binadamu hatagi mayai, lakini anajua yai bovu, si ndio? Lazima tujue kwamba hizi chaguzi zinaharibiwa kihuni, na sisi hatupaswi kuendelea kuamini, hatupaswi kuendelea kuwachekea, kwa sababu nyuki hakumbatiwi. Na Mungu abariki sana, tupambane na CCM.
Asante sana Mheshimiwa Sosopi.